Ni burudani ambayo nimetoka kuipata na semaji. Ujue siku hii ya leo semaji amebadilika kidogo, huwezi ukaoji hivi hivi. Hiyo nataka uchomeke peke yako, lakini Hiyo inakuhusu wewe hiyo.
Hiyo Max Nzengeli hiyo. Ah,
Wewe utapendwa na mama yako tu. Mambo vipi?
Nasemaje? Kama huna timu kenge fala kusafirisha watu timu hana.
Hilo kama dongo hiyo.
Utaenda kuwa watu. Kama huna timu usafirishe watu.
Baki nyumbani.
Utaponza watu. Acha watu waangalie TV. Sio unasafirisha watu timu yako omba Mungu.
Bwana, umeshangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Sikumbuki mara ya mwisho kukuona ukishangilia kwa namna hii.
Mimi nimefurahi sana kwa sababu leo Kigali jua kama Dar es Salaam hivi. Yaani Yanga wamejaa hapa Kigali, mashabiki wanafurahia, ikawa motivate wachezaji wetu na ngoma ikapigwa hiyo.
Bwana kala mimi najisikia kucheza.
Hebu kaa kidogo.
Msemaji anataka tucheze wote, maana burudanini kama sio peke yake hivi.
Mpe vitu. Shika.
Msemaji kataka au ndio umetaka? Maana babo si unalala hapo.
Bwana, sasa hivi
Imeenda hiyo.
Hiyo imeenda hiyo.
Nilichogundua ukimhoji msemaji unapata burudani kidogo na kaheshima.
Hiyo juu ya meza sasa hiyo. Hiyo juu ya meza hiyo.
Lakini Ali, uchezaji wako ni kama unatupa dongo sehemu fulani.
Kile kipande hakipo. Umeona wana enjoy wale. Kile kipande ndio hakipo hapa.
Kipi hicho?
Kilichomponza Fala kujiona Simba kumbe swala. Kama una timu safi tunaenda kuwa watu. Kuna video nimeona baba yangu yupo Zambia. Analalamika ametembea na vidonge vya pressure. Unaenda kuniulia mzee wangu. Wangetangaza yani tukiwa ugenini tunaenda wenyewe. Tunaenda kuua.
Kipindi baba yako anasafiri hakukupa taarifa?
Hakunipa taarifa. Hakunipa taarifa kama mwanangu na safari. Mimi najua anaumwa.
Ndio.
Na mbona leo anajua yuko Zambia kama mzee wangu Mungu wangu. Maana anatembea na vidonge. Yaani timu ngumu ile. Mtu anatembea na vidonge vya pressure.
ALLY Kamwe, tangia msimu uanze, kadri siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kupiga hatua moja kwenda mbele, si kurudi nyuma. Ukianzia kwenye uongozi, wanachama, mashabiki na kila mwananchi aliyekuwepo Tanzania. Kipi hasa unajivunia kwa klabu ya Young Africans baada ya kupata ushindi siku hii ya leo?
Kwanza nitoe pongezi zangu za dhati sana kwa mashabiki, wanachama Young Africans ambao wamesafiri kutoka Tanzania kuja Kigali, Rwanda. Wameiheshimisha sana timu yao, wameitangaza vikubwa brand ya timu yao na wameonyesha how strong tuna fan base ya Young Africans. Lakini kwa kipekee kabisa nitoe pongezi zangu za dhati kwa Rais ENG. Hersi Said, kwa makamu wa Rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Wakati mashabiki wao wamesafiri kuja hapa, na nyinyi waandishi mliona methodology za jamaa kwenye kukata ticket ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi kwamba mashabiki wangeweza kuingia kweli uwanjani. Lakini unaona president amespend leo over 40 million brother, over 40 million kwa ajili ya wananchi kuingia humo ndani.
kwa ajili ya wananchi,
Si pesa ndogo, over 40 million watu waingie humo ndani. Nasema alhamdulillah, tuna viongozi ambao wanaipenda klabu yetu, wana uchungu na mashabiki wao. ENG. Hersi leo mwenyewe ametoka nje, amefungua milango, anawaelekeza watu hapa nishalipa watu waingie. Hao ni mahaba ambayo yuko nayo kwa hii timu. Niwaambie wana Yanga, katika vitu tumebarikiwa sisi ni kuwa na viongozi ambao wanaipenda kweli timu yetu. Interest yao imetangulia mbele. Timu yetu imetangulia mbele kuliko interest zao binafsi. Maana yake hawa watu hiyo 40 million angeweza kuitumia tu akaenda kuenjoy na maisha yake. Lakini amewekeza 40 million kwa ajili ya mashabiki waingie kwa ajili ya kuiangalia timu. Na imegeuka kuwa matokeo chanya kwa sababu mashabiki walikuwa wana motivate wachezaji. Nizungumza hapa na players wanakuambia wewe ukienda kushangilia goli unapata feeling kama uko Tanzania kwa sababu watu ni wengi.
Ali, Kipande chako naona kaa kimefika.
Kilichomponza kolo kusafirisha watu timu hana kataka kumuua baba, sauti inakauka.
Bwana, tumalizie na hili. Siku ya jana kipindi tunapita hapa kukagua uwanja, watu walikuwa wanajipigia mahesabu huenda ukajaza robo tu ya uwanja huu.
Sasa mimi nikwambie ukweli, mimi mwenyewe nilifanya hamasa.
Ndio.
Sikujua watu wangejaa hivi. Wallahi nakwambia kwa Mwenyezi Mungu.
Pengine utupe siri ya kufanya hivi, maana hata mimi idadi imenishangaza kidogo.
Yaani mimi mwenyewe kama msemaji wa hii timu, Yanga wamenifundisha kitu kingine leo kwamba wao hii timu wanaipenda chochote kile.
Ndio.
Brother, unajua wakati jana nakagua mabasi yaliyofika, tulikuwa na mabasi around 24 hivi ambao tuliyalaza hapa nje. Mimi nikaamini ndio idadi imemalizika.
Lakini nimeenda hotelini saa 5 usiku napigiwa simu na wanachama ambao wanatoka Bukoba, Mwanza, Kigoma, wanaambia shekhe, uliyoiona hapo ni trailer, picha kamili inakuja. Kwa watu wengi wakaingia usiku alfajiri ya leo kuja kwenye mchezo. Mimi nimetoka hotelini nimekuja hapa saa 6 mchana, nimefika hapo nje mwenyewe nikashika kiuno, nikasema hapana. Hawa watu pengine wataingia na watabaki nje wengine. Kwa hiyo niseme
Pengine katika mchezo wa marudiano Al Merrikh na Dhamagana anaenda kukutana nayo Dar es Salaam.
Al Merrikh unajua sio timu mbaya, ni timu nzuri na tuliingia sisi tukiwaheshimu 100% kwa uwezo wao. Maana akazungumzwa mingi, lakini huu ni mpira wa miguu. Unaweza ukaamka vibaya leo ukafanya vizuri kesho. Ndio maana sisi Yanga licha ya kushinda leo ugenini, bado hii mechi haijaisha. Tunarudi Dar es Salaam tukiamini kwamba tunayo rekodi mbovu. Na mimi nimekuwa nikiliongea hili honest kabisa kwamba timu yetu ina muda mrefu haijacheza hatua makundi. Siwezi kubishana na ukweli, nitakuwa mwenda wazimu. Ni ukweli tuna muda mrefu hatujacheza group stage. Kwa hiyo this time around lazima kama Yanga tushirikiane, tushikamane, tuweze kuvunja mwiko huo tuingie hatua makundi. Tumeshirikiana mechi ya ugenini, tumejaa, tumeweza kupata matokeo mazuri. Inshallah Dar es Salaam, nawaambia wana Yanga, Dar es Salaam mechi ya marudiano ikiwezekana tukavunje rekodi pale Azam Complex saa 2 kamili asubuhi. Uwanja umeshajaa. Mimi natoa ahadi nitamleta pale RB siku hiyo kuanzia saa 2 asubuhi. Tutakuwa tunakula, tunacheza. Tunakula, tunacheza. Tutasubiri mbungi ipigwe jioni.
Ahadi ni kumleta Ali B au ahadi ni kumleta yule uliomnyakua huku Rwanda kurudi naye Tanzania?
Huku sijamnyakua mtu yote. Mimi nimnyakua ushindi.
Unajua sometimes unaposema ukweli inasaidia hata miwani yako kukaa vizuri.
Unanichokonoa, haijakaa vizuri eh?
Hapo imekaa sasa. Pengine unatamani kusema ukweli.
Unanichokonoa. Mimi nimewaambia wana Yanga waliokuja leo Kigali wote. Mechi imeisha. Nimewapa ruksa waende sasa wakaitembelee Kigali. Waende wakaingie mitaani, waende wakaitangaze klabu yetu, waende wakazungumze na Wanyarwanda. Majibu ya hatua yao nitakuja kuyauliza baada ya miezi 9.
Pengine utakuwa umeelewa nini tafsiri yake baada?
Wewe umeelewa nini?
Pengine na mimi nahitaji kufikiria paka baada ya hiyo miezi 9.
Imeisha hiyo.
Msemaji huyo wa Young Africans Ally Kamwe katema cheche nyingi sana kuhusiana na mchezo wa leo.
Au ipite linki hapo.
Bwana, neno lako la mwisho kabla sijakuaga na wewe ukautembelee mji.
Bwana, kwanza niseme asanteni sana pia waandishi wa habari. Pata mwenyeji huyu. Nataka nitembeze Kigali.
Mwenyeji njoo kidogo. Mwenyeji njoo.
Nataka nitembeze Kigali huyo.
Karibu.
Kasema nataka nitembeze Kigali.
Yeye anakutembeza Kigali. Okay.
Tangu mwezi kutoka mtupu.
Nitembeze Kigali na yeye kama beki zake zitakuwa ni kama beki za El Merreikh. Miezi 9 Watanzania pia watapata majibu ya hatua yetu.
Yaani dada ni kama vile beki azikabi. Mambo?
Safi.
You good? English. It's okay.
Yes, I'm fine.
How are you?
I'm good.
What's your name?
Muongeze Kiswahili usinipe tabu
My name is Grace.
Eh?
baadaye.
Grace.
Sasa your friend anasema ajui Kiswahili.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Yeah.
How do you feel after?
Ongeze kwenyewe kidogo kidogo, mtu alikwambia tuondoke wote anaelewa nini?
Ah.
Kashaelewa kumbe.
Hahitaji kufafanuliwa.
Translation anajua huyu.
Bwana, how do you know Ali so far?
I know Ali as a spokesperson, like he take off after Haji Manara.
Only sport owner something else.
So he's something big.
Something big, eh?
Yes.
So are you going around Kigali with Ali today?
Yes, we are going with him. If you like, you can come with us. You are welcome.
Hapana.
Siruhusiwi.
Usiruhusiwi. Wana kazi nyingi wakaedit material wasipandishe sasa hivi.
Okay.
Did you enjoy the game today?
Yeah, really. I really enjoyed the game. The game was very good, was perfect. Yanga shows the biggest game in this country. It was like since 2019 when Yanga was playing with the Rayon Sport is when we seen Yanga, but Yanga of that time and the Yanga of this time is there is a very total different. So that means Yanga is a big team, is a very good team.
What about the fans? Did you see anything different that you never expected to this stadium?
Oh, the fun. No, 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 no. See, their vibes is something else. To come to the stadium around 7 a.m. in the morning, you wait for 3 to 3 p.m. That is something big here in Rwanda. So before the game, the stadium was almost filled, which is not happening here. The fans start entering the stadium around 12 p.m., 1, 2. So when the game is started, it is the time you see the fans, they are coming. But from the younger Africans fans, they are different. They want to be there before the game is kicked off. So that is what I've seen. They enjoy, they support their team from the first minute to the end. And their fans, they are very good people. We enjoy their vibes here in Rwanda. We wish to learn from them, our fans, like Rayon Sport, APR, Kiyovu Sport, They need to learn from them.
Thank you so much. Kuwa makini. Be careful.
Yes, thank you so much.
Thank you so much. Mtazamaji wa Manara TV, sina la ziada kutoka katika uwanja wa Kigali. Haya hapa Pele, baada ya burudani nzuri kabisa kutoka kwa wananchi. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.